Kuvuta kwake, labda kuna zaidi ya hayo kutimiza haja zako. Nini kimekuleta kwa Bwana? Nini umefuata kwa Yesu? Ni mkate au samaki? Ndivyo vimekuvuta kwake, labda kuna zaidi ya hayo kutimiza haja zako. Nini Mungu anachokiona kwako? Tafakari na ujiulize. Wengi wanajificha makanisani kwa kuhifadhi maovu yao, nayo ni uchawi, chuki na masengenyo, uasherati, uzinzi na wivu vitakupoteza. Nini Mungu anachokiona kwako? Tafakari na ujiulize. Wengi wanajificha makanisani kwa kuhifadhi maovu yao, nayo ni uchawi, chuki na masengenyo, uasherati, uzinzi na wivu vitakupoteza. Hata kipindi kile cha kale pale Yesu alipokuwepo, wengi wao walivutiwa yale mazuri aliyoyatoa. Labda unalo jambo ambalo ndilo limekuvuta kwake. Hata kipindi kile cha kale pale Yesu alipokuwepo, wengi wao walivutiwa yale mazuri aliyoyatoa. Labda unalo jambo ambalo ndilo limekuvuta kwake. Nini Mungu anachokiona kwako? Tafakari na ujiulize. Wengi wanajificha makanisani kwa kuhifadhi maovu yao, nayo ni uchawi, chuki na masengenyo, uasherati, uzinzi na wivu vitakupoteza. Nini Mungu anachokiona kwako? Tafakari na ujiulize. Wengi wanajificha makanisani kwa kuhifadhi maovu yao, nayo ni uchawi, chuki na masengenyo, uasherati, uzinzi na wivu vitakupoteza. Nini Mungu anachokiona kwako? Tafakari na ujiulize. Wengi wanajificha makanisani kwa kuhifadhi maovu yao, nayo ni uchawi, chuki na masengenyo, uasherati, uzinzi na wivu vitakupoteza. Mungu anachokiona kwako? Tafakari na ujiulize. Wengi wanajificha makanisani kwa kuhifadhi maovu yao, nayo ni uchawi, chuki na masengenyo, uasherati, uzinzi na wivu